Karibuni kwenye uchambuzi wa Katekizimu ya Kanisa Katoliki.
Na leo hii tunaenda kujifunza kuhusu fadhila. Katekizimu ya Kanisa Katoliki nambari 1803 kuhusu fadhila. Yeyote yaliyo ya haki, yeyote yaliyo ya staha, yeyote yaliyo ya kweli, yeyote yaliyo safi, yeyote yenye kupendeza, yeyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Fadhila ni tabia ya kawaida na imara ya kutenda mema. Yamruhusu mtu si kutenda mema tu, bali kutoa kilicho chema kabisa cha nafsi yake. Mtu wa fadhila huelekea mema kwa hisia zake zote na nguvu za kiroho, hutafuta mema na kuyachagua kwa matendo halisi. Kwa hiyo tuna aina mbalimbali za fadhila. Tuna fadhila za kimungu na pia tuna fadhila za kibinadamu. Fadhila za kibinadamu tunayo busara, tunayo haki, tunayo nguvu, tunayo kiasi. Lakini pia tuna fadhila za kimungu ambayo pia ni mapendo, matumaini na amani. Busara ni fadhila inayoiandaa akili ya kawaida kupambanua katika mazingira yote mema yetu ya kweli na kuchagua njia zitakwazo kuyapata. Haki ni fadhila adilifu iliyo na utashi wa kudumu na thabiti ya kumpa Mungu na jirani iliyo ya haki yao. Nguvu ni fadhila adili inayothibitisha ushupavu katika magumu na udhabiti katika kufuata mema. Kiasi ni fadhila adili inayoratibu mvuto wa furaha na hutoa usawa katika kutumia viumbe. Matumaini ni fadhila ya kimungu inayotuwezesha kutamani heri ya ufalme wa mbinguni na uzima wa milele kwa kutumainia ahadi za Kristo na kutegemea sio nguvu zetu bali msaada wa neema ya Roho Mtakatifu. Imani ni fadhila ya kimungu ambayo kwayo tunamsadiki Mungu na kila kitu alichokisema na alichotufunulia na ambacho Kanisa Takatifu latutaka tusadiki, kwa sababu yeye ndiye ukweli wenyewe. Mapendo ni fadhila ya kimungu inayotuwezesha kumpenda Mungu kuliko vitu vyote kwa ajili yake mwenyewe na jirani kama sisi wenyewe kwa ajili ya mapendo ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, shabaha ya mtu mwenye fadhila ni kuwa kama Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.